Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeelekeza fedha za mkopo za ECF kwenye madarasa mwaka huu kama tulivyofanya mwaka jana, tusingeweza kupeleka bilioni 954 kwenye kilimo ambazo zililenga miundombinu ya umwagiliaji, mbegu bora pamoja na block farming. Serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji ili kutengeneza ajira kwa vijana na fedha za kutoa huduma za kijamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili, tungepeleka fedha za ECF, fedha za mkopo kwenye ujenzi wa VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 145 kwenye mifugo, uvuvi pamoja na wamachinga zinazolenga kununua boti za uvuvi, kuchochea ukuaji wa sekta ya mifugo na kujenga miundombinu pamoja na mitaji kwa ajili ya wamachinga. Katika suala hili pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta za uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii ziweze kutafutwa kwenye vyanzo vya tozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tungepeleka fedha za ADB kwenye ujenzi wa madarasa ya VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 150 kwenye ruzuku ya mbolea ili kuweza kusaidia wakulima wazalishe chakula cha kutosha. Lengo lake ilikuwa ni kuzielekeza katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ni kujenga madarasa takribani 8,000 nchi nzima, ambapo mahitaji ya madarasa bado yanakadiriwa kuwa takribani 17,000. Kujenga vyuo vya VETA 72 kwenye wilaya zote zisizo na vyuo vya ufundi hapa nchini. Kutekeleza mpango wa elimu bila ada kwa kidato cha 5 na 6 na kuendelea na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya na vifaa tiba katika maeneo ambayo bado hayana huduma hizo. Na wasihi wa Tanzania wote kuunga mkono juhudi njema za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili kuweza kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria ya mwaka 2021 ilifanya marekebisho kwenye sheria ya malipo ya taifa sura namba 437 na kuanzisha tozo ya miamala ya kutuma na kutoa fedha. Ilianzisha pia kuainisha tozo hizo kwenye miamala ya kielektroniki ya kutuma na kutoa fedha kwa njia ya simu, na vile vile kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2022 kanuni ya malipo ya taifa ilifanywa marekebisho kwa ajili ya lengo la kuongeza wigo wa tozo hiyo kwa miamala yote ya kielektroniki. Marekebisho haya yalihusisha miamala ifuatayo ya kielektroniki kama ilivyoelezewa hapa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo ambalo lilirekebishwa la kwanza ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda mitandao ya simu. Eneo la pili ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda akaunti nyingine ya mtumiaji ndani ya benki husika. Eneo la pili ilikuwa ni kuhamisha fedha kutoka akaunti ya benki ya mtumiaji kwenda akaunti ya benki nyingine. Na eneo lingine ilikuwa ni uhamishaji wa fedha za kimataifa, na eneo lingine ilikuwa ni kutoa fedha taslimu kutoka akaunti ya simu ya mtumiaji na akaunti ya benki kwa mkusanyaji, wakala ama mkusanyaji ama mashine ya kuhesabia fedha za kielektroniki. Kuongezwa kwa wigo wa utozaji huo kwenye tozo za miamala ulipelekea malalamiko hasi kutoka kwa wadau. Wapo waliodhani gharama hizo zote zinaenda serikalini au kutoa fedha hizo imejumuisha gharama za taasisi husika na nyongeza kidogo ambayo ilikuwa imeenda serikalini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia malalamiko hayo, Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilielekeza serikali kupitia upya tozo za miamala na kuzingatia maoni ya wananchi. Wizara ya Fedha na Mipango kupitia wataalamu wake wa bajeti na wataalamu wa sera wakiwashirikisha wadau wamefanyia kazi maelekezo ya Chama cha Mapinduzi pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupitia upya tozo hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusisitiza hapa, wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango wanaohusika na masuala ya bajeti na sera wamefanya mapitio haya wakiwa ofisini, kwa sababu hii ni sehemu ya majukumu yao ya kila siku, tofauti na taarifa zilizokuwa zinazungushwa kuwa wizara imeunda tume ya watu 200 na wanalipwa mabilioni ya fedha. Hakuna tume iliyoundwa, haya yamefanyika ndani ya ofisi. Napenda kuwasilisha taarifa kuwa tumefanya mapitio kama ifuatavyo.
Moja, kupunguza wigo wa tozo kwa jamii, kuchochea matumizi ya miamala kwa ajili ya fedha, kupunguza fedha taslimu, kurahisisha utozaji na kuzuia utozaji wa tozo husika mara mbili, kwa kuwa utozaji wake kwa sasa ulikuwa unahusisha pande zote mbili, yaani kutoza mara mbili katika eneo ambalo ni transaction hiyo hiyo. Marekebisho yanayotarajiwa kufanyika. Marekebisho hayo ni kama ifuatavyo: kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu pande zote. Naomba kurudia hapo. Marekebisho yatakayofanyika ni kama ifuatavyo: kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo.